Naam, asante sana, asante sana. Karibu tena ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV saa 12 ambako kunasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ni muda mzuri ambako tunaungana na mamia maelfu ya watu. Unajua fasa ambako kuna watu zaidi ya 40,000 wako wanakutega sikio, inakuwa ni kitu kikubwa sana. So na pia mnatakiwa kuwa natuma mitazamo yenye kuwa na uwezo mkubwa yenye kujenga. Mnaelewa ndugu zangu, wakati unatuma mtazamo wenye kujenga ndio unaweza ukalaumu, lakini si ni mawazo. Sasa tuma mawazo yako yenye kujenga, mawazo yao yenye kujenga ambayo yatasaidia pia taifa kuweza kuadvance. Ni jambo la maana sana. Hapana kusaidia ku manipulation, hapana kubali kuwa manipule na ba Rwanda. Fo tusimame kama vile taifa ili tuweze kupigania taifa letu. Taifa letu ndo hili, hatuna taifa jingine isipokuwa hili hili hapa ambalo tumeachiwa na wazazi wetu pamoja na mababu zetu. So tembelea Baraka1 TV channel 2 ili uweze kusubscribe kule na kulike pia. Kule utakutana na video ambayo itakupa maelekezo nini ufanye ili uweze kuchangia kwa kutoa maoni yako na kwa kutoa ushahidi wako kwenye mahakama ya Umoja wa Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita ICC. Utakutana na hiyo link hapo kwa description ambayo itaweza kukupeleka wewe kwenda kule. Tena tusikize baadhi ya mitazamo afu tuje tumalize.
Yes, Rajab, nimefurahishwa sana, nimesikiza taarifa ya saa 6 hapo, umesema kitu walio na masikio wasikie. Hiyo ni ukweli umesema. Tasio na Barwande. Kabisa hawa watu mipango yao wanajua siku moja watatawala Kongomani. Lakini mimi kwa maoni yangu ni mimi naona kwangu mimi napika nimekaa chini najiwekea mimi mwenyewe kama mkutano nikaanza kutafakari vile hawa ndugu yetu hawa jamaa kupitia vita, Mungu kuna kitu ametufunulia sisi Wakongomani. Kongomani apende nchi yake na kuwe macho, kwa sababu Rajabu, Mungu aliumba Rwanda ni ya Wanyarwanda, Kongo ni ya Wakongomani, Burundi ni ya Warundi, Uganda ni ya Waganda, Kenya ni ya Wakenya, Tanzania ni ya Watanzania. Unaona, hata Ulaya huko kila mtu Mwamerika iko na kwao, Mrusi iko na kwao, Mchina iko na kwao. Unaona vitu kama hiyo, kila mtu anaridhika na mali Mungu alimpatia, lakini mali faiblesse yetu iko pale. Mimi najua kabisa kutoka zamani Mnyarwanda ana nguvu ya kupiga Mkongomani, ni sisi wenyewe Wakongomani walafi. Anakupatia kama vile umesema $10 $20, anaambia nikifika pata kupatia zingine, kufika sasa kamata position yake pale, mafika anakuambia wewe kuja, wacha tufanye, tutapanga kazi, wewe ngojee tu kamate republique, utapata bulo, utakuwa chef. Ndugu yangu, huwezi kuwa chef wa Mnyarwanda, tusidanganyane, eh? Huwezi kuwa chef wa Mtusi, hiyo haiwezekani. Kama Rwanda yenyewe imeshirikana kuwa haiwezi kuwa chef ya Mhutu, Wahutu hawezi ona Wahutu ya Rwanda vile wanateseka, bako na problemu ile waje kwa dunia hii, Kama sasa vile unaona sasa ameweka ule traitre, eh? Hiyo dunia mwenyewe, dunia inajua ule simu huyo si FDLR baba, FDLR wanayo. Hata ukiangalia miaka yake depuis walikuja 1994 mpaka leo, ile kati ya vita wamekuja, hakuna wa aina hiyo. Bongo bongo, hiyo ni ujinga, anafikiria hakuna watu wapumbavu. Hii vita imefunulia Wakongomani wale wanapenda nchi yao. Sasa ndio tutakuwa macho. Hata kisha hii vita, kila Kongomani atakuwa macho. Ukipata tu traitre, hata hakuna kumbembeleza, waue ama wafunge ama wanyonge, takataka hiyo. Hiyo ni takataka, kwa sababu huwezi kubali republiki yako iende. Eh? Angalia vile wameviolewa wasere tu. Kila siku lazima nasikia Goma wanaua watu kila siku vile na Rutshuru. Eh? Garso moja sasa iko hapa Sudan, mimi niko hapa sasa frontier ya Sudan, ameniambia vie natafuta franga nitoe meri yangu huko nani Rutshuru, karibu wa mrepu, eh? Alikuwa anaenda kushamba hivi, wamembana bana garso amekuja na mbana nataka lala na kule kushamba, akapiga kelele ndio batili wakakuja kumsaidia. Unaona vitu kama hiyo banani wameleta si babo, Sasa tuseme tusidanganyane, hakuna mali iko salama mali rebelle iko vile vile Premier Minister wetu amesema Hakuna mahali kwa salama, mahali rebele iko, sikudanganyi. Ile kitu iko sasa, sio Wakongomani tukae chini. Kila Kongolea jiitisie mkutano na kama mahali hivi, kama ninakaa tu mahali naanza kutafakari ile habari zote nimechukua hapa kwa Baraka1 TV na ile mawaidha watu wanatoa, na shikani naanza kuuliza kweli? Hapana. Hapana. Unakaa mahali unajiuliza mwenyewe, unaishia kwa mkutano wewe mwenyewe. Unaanza kutafakari. Ni nini inafanyika republiki yetu? Unaona Rwanda anatafuta paka kitu anaanza fonde. Anafonde kitu ya uongo iwe ukweli. Ni wazungu wameshajua. Vile Bitakwira alisema. Ukweli inakuwa uongo. Na wazungu wameshajua. Hakuna FDLR Kongo, tusidanganyane. Hakuna FDLR Kongo. Vile umesema Mr. Journalist, hakuna FDLR. Hakuna FDLR. Yeye nafikiri Wakongomani wapumbavu, hakuna mtu mpumbavu. Saa hii ni Mungu amefunua. Kama vile Biblia inasema hakuna kitu ataficha hapa chini ya jua. Mungu ndiye alisema kupitia maandiko matakatifu. Ile Biblia ambayo watu wengine wamekataa. Dini ambayo watu wamekataa Kiislamu na Wakristo. Kama ule ndugu yetu alikuwa anasema watu warudi kwa mababu. Hiyo hapo mimi siko. Mababu hakuna mtu akikufa amekufa. Hiyo maro alikufa, unajua alikufa na nini? Kama alikuwa na spirit ya busharati utakuwa na busharati. Kama ni mtu ya masanga utakuwa masanga. Kwa hivyo mimi nasema hivi brother, tusidanganyane. Hii republiki yetu hii ni lazima sisi wenyewe Wakongomani tutairudisha mali ilikuwa kwa hii kizazi ya sasa, kwa sababu kizazi ndio inadanganywa na Lufranga. Hakuna Mnyarwanda anapiganaga na Lufranga na bunduki, ana nguvu. Uongo. Mtusi ana nguvu, anatoa nguvu wapi? Lakini Mungu ni mwema, vile Biblia inasema hakuna kitu itafichwa. Ndio hii, kila kitu anasema yote ya uongo inajulikana. Bazungu wasajua uongo yake. Na wasajua Kongo ni kila kitu iko. Ndio vile wanafanya kitu zote. Wewe unaona kama ngoja nikurudishe nyuma Rajabu. Rajabu hata nikurudishe nyuma. Unaona hapa kwa kambi ya refugees, mimi ni shofere, iko sehemu inaitwa Kakuma. Kakuma huko ndio mambo kama ya refugee. Nyingine inaitwa Ifo. Siku nyingine nikakuta Wakongole kule wakaniambia bana, si sasa tunataka kuchukuliwa hapa. Baadhi ya franga ndio wanaenda. Hapa wanaume wanatuweka franga. Sasa ile process ya Mkongole inakuwa wao wanatumia franga, wanapeana ba franga ndio wao waende, ndio wanataka mingi hivyo. Sasa yule Kongomana anabakia pale, unasikia mtu iko na diza, iko na fenta kukaba refugee. Unaona? Babu anatumia franga shortcut. Watu wote ya shortcut. Kwa hivyo sasa sio Kongomani tuwe macho, mambo ya shortcut tuachane nayo. Kila Kongomani apende nchi yake. Sikudanganyi. Ukikufa ukiwa M23 mbinguni uingie. I'm telling you true. Ukikufa ukiwa umekufia nchi, kama vile mzalendo anakufia nchi, Mungu anampokea kwa sababu anapenda nchi yake, anapenda mali Mungu alimpatia, anapenda serikali yake, anapenda country yake. Lakini wewe upendi, unaenda kuchukua pesa ya wauaji. Ujiulize kama yule Miranda anakuja pale si Mkongomani. Angalia kama sasa ule makana ule amekufa kule, sijui makanaki sijui manani. Sasa hivi wamefanya na matanga huko. Hebu niambie Rajabu. Watu nani anafikiria mtu mjinga? Sisi si wajinga bana. Bakongomani hivi fikirieni mzuri watu ya Kivu. Sasa hii angalia wale basoda wote akikufa pale wanasema sisi ndio tunataka kufanya ukombozi wa Wanyamulenge. Matanga iko wapi? Rwanda. Alafu leo wewe na pumbavu yako huyo huyo Mnyarwanda anakuambia $10,000. Musezi Wakongomani vayu anakubali tiauze nchi. Bana wewe sitakudanganya. Naye Mungu atakuacha. Ukikufa hata watoto wako watakufuata. Sababu umebeba laana. Umekubali watu wakufa Kongo. Asante sana ndugu yangu. Nimefurahishwa sana na ile mawaidha ya mchana. Mungu akubariki sana. Kurashe ndugu yangu. Mimi niko nyuma wazalendo ya Sud Kivu ya Kotumba. Niko nyuma ya Kotumba. Tafadhali lakini ngoma zito wale watu ndio watatusaidia, sikudanganyi. Unajua Mungu ni Mungu, anaangaliaga mali anaweza tumia. Haki unafanya sisi ya kutumia, anatumia wale. Anatoka Mungu wa majeshi, si Mungu wa wafanyabiashara, si Mungu wa wakomersa, si Mungu wa journalist, anaitwa Bwana wa majeshi. Hey. Kwa hivyo ndugu yangu, unaona vita wanapigana wakina Yakutumba ni vita ambayo ilianza kutoka mwanzo. Mungu wao ni Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi. Paka upigane vita, ujitetee, si kunyamaza pale. Ndio unaona wazalendo, ndio unaona wafalme wanatuuzishia nchi. Unaona sasa wazalendo vile wanafanya kurashe. Mimi nawakurashe tu baba, nawaombea sana.
Nafurahia kwanza vile wanasemaka mnaweka magoti chini. Ala, nasema Mungu akikumbuke maombi kwa ndugu zangu wakienda kule, Baba washinde. Shetani aondoke ndani ya taifa letu kwa jina la Yesu. Asante sana Mrs. Onesa, tuko pamoja. Niko hapa kwa frontier tu. Nangojea kuingia Juba, lakini Mungu ni mwema. Mambo itakuwa bien. Saa hii mimi sitoi tumaini. Najua mambo itakuwa mzuri. Kina mwanzo kina mwisho. Kina mwanzo kina mwisho. Hii ndio mwisho wa watusi. Kila mtu atabaki na kwao. Hata hapa Uganda wanagana wananiambia bana, tunaangalia kitu kinafanyika Kongo. Unaona vitu inafanyika Kongo? Tuko naiona hapa. Wacha tu. Ngoja lipuke mzee aanguke. Ndio atajua hii nchi itakuwa kama Kongo Stars. Watu hawatakubali. Kama mtatawala wenyewe. Wanasema hapa hivi. Kwa hivyo mimi najua hata hapa kutawaka. Hapa Uganda. Usifikiri eti sisi peke yetu. Si watu waliwakiza. Na hapa ndio Dikota. Na kivie kinajifichaga. Kivie ndio kila kitu. Hiki hapa ndio kenyewe kinajificha. Anatumia Kagame, lakini kwani haijulikani? Si watu gani wanajua? Na dunia inajua, lakini watu wananyamaza tu, wanangoja halale. Saba sasa seka. Wacha halale uone. Mamani narudi East Africa na Central Africa. Ametumia Ruto, amemwaibisha Ruto. Asante sana ndugu yangu, tuko pamoja, naomba kuwakilisha na kila Kongomani aombe nchi yetu. Bye. Kwa taarifa ya saa 9. Kile naweza kuambia, unaona Mnyarwanda, mtu asikudanganye, hata ukikaa naye pale karibu yako anakuwa tu ni moja na Kagame. Hakuna Mnyarwanda wa Kongo ama wa Rwanda ama wa Burundi. Hakuna Mtusi wa Kongo ama wa Burundi ama wa Tanzania, wote ni wamoja. Usidanganye hiyo kitu, hiyo nakwambia hiyo secret hiyo. Hata ukikaa naye pale, Mtusi ni Mtusi, kwa sababu ile kitu naweza kuambia kitu moja ndio hii: hutawahi kuona Mkongomani wa Rwanda, hutawahi kuona Mganda wa Rwanda, hutawahi kuona Mtanzania wa Rwanda, hutawahi kuona Mrundi wa Rwanda. Lakini sasa hii wao wanafikiria kama sisi Bantu ni wajinga. Unakuta hapa Uganda wanaita kuna Wanyarwanda ya Uganda, lakini kuna Waganda wa Rwanda. Kwetu pale DRC wanasema kuna Wanyarwanda ya Kongo, hakuna Mkongomani wa Rwanda. Unaona kitu? Sasa nyakati ndio hizi, Mungu anazidi kufunua ndugu yangu. Kwa macho mahali uko unamuona anakaa naye macho. Hata kwa hii makazi yetu tunafanya kidereva, si wengi nasikia akiongea. Kama juzi nilikuwa Mombasa pale kabisa, tu story wanaongea zile magari za Rwanda zile za Tanzania ziko za Machina zile mabenben, nasikia wakigusia kuhusu mambo ya Kongo kweli, wanagusia paka kama hawajashika nani, kama hawajashika huyu yani hawa watu ni maasidi Kama hawajashika ule nani ule wa troisieme region militaire Makenga nani ule aliletwa pale Bukavu. Imagine wanaongea mzito kwa simu, anakiongea kiuliza akiwa Rwanda saa hiyo wanaongeana vipi huko, hawajafika Uvira. Bana, hawa watu nakwambia ukweli wa Mwenyezi Mungu, ni sisi Bantu ndo tulijiachilia, lakini hawa watu ni hatari. Nikupe mfano mmoja kwa Wasomali. Msomali hawezi wacha Msomali mwenzake, hata kama akikuta ni Alshababu, anasemaga huyu si Alshababu, huyu ni wa kwetu. Hata kama ni polisi Msomali wa Kenya, jamaa huyu anashikwa na kitambulisho, anafanya juu chini, anamtoa kimagendo pale, anafanya peana pesa kinatolewa. Ndio hao ndio nakwambia hivi, hawa jamaa ni Mungu ametufunulia saa hii, sisi Wakongomani tuwe macho na hawa jamaa. Sikudanganyi, sikudanganyi Rajabu, wenzetu tuwe macho sana. Si ndio nimekwambia juzi, nimekwambia hapa Uganda, huo saa nyingine abebaga mzigo Kampala Juba, Kampala Juba, Kampala Juba. Unajua wanakwambia, wananyambia hii kila kitu yote inafuata. Hiyo vitu yote ya Kongo wanafuatilia hivi, lakini wanangojea tu, wanasema tu mzee tulia, shida ndiko hapo Uganda na si Rwanda, waache mzee alale, ndio hiyo vita yote hamtaikusikia. Na sisi hapa tunawaka moto, hakuna cha mtoto kuchukua kiti, hakuna, sababu tumejua plani ile wako nayo. Plani yao ilijulikana, wachukue East Africa wote watawale, sisi tuangaliage. Na tunashukuru Mungu vile wameanzia Kongo na nyinyi mnakataa, kwa sababu hiyo plani tunajua. Ndio naona hata huyu mzee anafikiria sisi ni Waganda ni wajinga. Anataka ati akikufa aache mtoto.
Lakini kuna wale masini wale majenerali alistaafisha akasema mnyamaze, acha ule mtu tunaogopaka ndio mzee peke yake, lakini akikufa tu hiyo kitu itawaka moto. Wacha wakuja wakize, anasema wacha waje, hatutakubali. Unaona, hii watu ni wamoja, usidanganye, ni wamoja. Na wanafuatilia mambo ya Kongo sana, na wengi wanafuatilia eti waikate Kongo waende huko. Hebu niambie hiyo kitu, Mnyarwanda Uganda kuje Kongo, sisi tutaenda wapi ndugu yangu? Tutaenda wapi sisi? Matakataka hizi zitakuja kutudharaulisha. Leo pengine kuna moja ninamjua alikuwa dereva ndiye anakuja kupewa wapi tena kwa chef yenu. Hakuna. Mungu atakubali. Mungu wa mbinguni Rajabu akubali hiyo takfu. Mimi nimeshawa gundua watu si wazuri, hata ukikaa nao miaka 100 usiwaamini. Usiwaamini. Hata vile na watu yetu ya Sud Kivu wamewaingiza bashi. Ni bashi Bahavu ndio wameingiza wa jamaa. Unajua kuna mushi na mwavu. Sasa wale watu wote unaona ya Kale paka Katana paka Bweremana paka pale Iji, wale ndio wajamaa wako mix na wajamaa. Sisi tunajua, ndio unaona wamewaingiza pale, lakini watawatiwe wote. Walikuja kuwa ngoja, unafikiri kuna mtu atakiza hapo. Sasa ukigusia hiyo kitu kuhusu wao wanakuuaga. Sababu hiyo kitu inajulikana kutoka wazee wa Mushi. Mushi alisema tasio na hapa wa jamaa. Lakini hawa ndugu yetu basi Bahavu na walitaka. Tunajua Kiavu na Kishi kiko different. Lakini sisi yote ni wamoja, kitu tunajuaga wale wako mix ni Bahavu. Ni Bahavu ndio wako mix. Na ni watu yetu, lakini sisi tutafanya nini? Ukiwaambia sikiagi mashezo wale. Ndio unaona wamewekwa pale. Wale unasikia mnasema Wamushi. Si Wamushi wamewekwa, ni Wahavu. Lakini sasa wewe watofautisha. Wote wanasema sisi wote ni basi Wamushi mpaka Nyabukavu. Lakini tunajua ile kitu inaendelea, ndio unaona Mungu naye ni Mungu. Wacha waelimine ule wataua waue. Lakini nchi wasichukue. Wacha ile atachinjwa achinjwe, potelea mbali ule mushi ule mwovu atauawa wawe. Kuna kuhurumia. Tunajua wao ndio wako melanje na hawa jamaa. Ndio wanaitaka eti wayomba yenu. Ukisikia wale wayomba sisi tunajua kitu kinafanyika. Sio sisi Bamushi, aha, ni wavu. Haija hawezi kuwatofautisha sababu sisi wote ni sura moja. Tunaongea pamoja. Lakini tuna lugha iko tofauti, lakini usijue. Asante sana ndugu yangu Rajabu, tuko pamoja. Tuombe Republika, lakini mimi nakwambia mimi niko kinyume na mtusi, sikudanganya. Na mjua tuzeni tumekomana, tumelelewa pale Goma, lakini ni wabaya zaidi. Na wote ni mamaneko. Ukioa msika mtusi ni mamaneko. Wacha wewe unasema eti watawana wale wajinga wao. Mimi hata watoto wangu ni sawa, ambia msio hiyo kabila. Jamais. Huo kabila nyingine lakini sio hiyo. Mnyororo sio kuolewa. Hata kweli mine. Mtoto mmoja atakuwa sio wenu. Kwa hivyo hata sisi tulikatazwa. Jinsi Bamushi wakisi Bahavu. Bahavu wameruhusiwa. Sababu wako melanje hapo. Ndio unaona ile moto inawaka pale kwa sisi ndio tumebeba dhambi yote, si Bamushi. So baba wafayu wa mpesile hao. Mpesile. Hawana adabu. Ndio naona wanajifanya pale. Hata waelimine sisi tunajua hakuna ule utatawala. Ni kaburi tunaiona. Banakuwa ku regret baadaye. Si walipeana Minova wa kimandasi. Sababu wako mix hapo. Katana hivyo. Haina shida, waendelee kupeana. Sasa wana regret. Kuwatoa ni ngumu. Ndio naona nikutumie ka voice usikize. Kile vitu inafanyika kizoba. Unadanganya pale na $10,000. Mnyarwanda pigana ndugu yangu, Mnyarwanda pigane. Usidanganywe, anapigana na pesa. Anakuwa kabisa na yeye kwanza anakuwa kama unaona vile sasa pale kule ukone Uvira Rajabu. Wale wote sawa sababu paka wewe sasa bika fulani fulani fulani. Sasa wakiingia unaona wanakuja wanaelimine kama vile sasa wanaelimine pale Bukavu kimoja pole pole. Pole pole wanakuja tu pup, wanakwambia vile wewe elimination. Hivyo wanafanyaka hata Goma wanafanya hivyo. Sisi tushajua plani yao wote. Kwa hivyo si watu wa kukaribisha. Si watu wa kukaribisha. Ni watu wa ukabila. Kama kuna watu wa ukabila ni hao jamaa. Hata sio sisi. Ndio nasikia eti wanakuja. Wacha kuje. Wacha Wameru wakuje. Watakutana waza waza. Mungu ametupatia waza waza. Wachana, mimi sikudanganya Rajabu. Mimi FARDC siko nayo. Hata kabisa sitaki, hata sitaki kuiona. Takataka hiyo achana nayo. Utakimbia vita hapo kama ni kitu walipewa faranga kitambo kutuharibia nchi.
Ndio watu wanasema Tshisekedi ameshindwa hapo. Alikuwa na jeshi. Wacha sasa hivi vita, ngoja vita ishe. Wale wote tutawatoa kwa jina la Yesu. Watawatoa wote, hakuna hiyo. Kuwafukuza lazima. Toa hiyo pete. Asante sana, naomba kuwakilisha. Mungu ni mwema kila wakati. Si Mungu ameona vile tumepatia nafasi. Ba general ba mixadi barasaji waliingia ndio ba colonel ba general ba nani. Wanazarautisha nchi ya Kongo. Mwisho wata regret. Na Kongo hataiona, wataona kuzimu. Kuzimu kwa shetani wataiona. Sikudanganyi. Rwanda hakuna kitu itatufanya. Hakuna. Tunaona vile wanajaribu kutufuatilia kutuchonganisha tu Waswahili, Waswahili wa wapi? Waswahili wapi wanafukuzwa Kinshasa? Bongo. Waswahili. Watakania wenyewe, wakatangia wenyewe ni Waswahili wamefukuzwa wapi? Bongo. Mjaribu vile watatu confuse, lakini Mungu anasema no. Aliumba Mkongomani ni Mkongomani, akaumba Mnyarwanda ni Mnyarwanda, Murundi ni Murundi brasa. Hakuna vile Mungu atabadilisha. Habadilishi nia. Tuzi tuombee tu republiki, ule anapenda Kongo aiombee. Basi. Wewe unaona watu ni hatari ndugu yangu Rajabu. Mimi najua hakuna siku Mundande na Mnyarwanda kasani moja. Lakini leo nasikia eti Mundande iko ndani ya M23. Hiyo kitu inanikulaga sana. Hiyo kitu vile inanikulaga sana Mr. Journalist. Mundande. Mundande. Wa Butembo. Wa Timbo Timbo. Bongo hawezi kubali. Lakini unakuta eti leo ana mkorombi mpaka anampa franga. Mundande ndo hawezi. Wacha vile wa Bukavu afadhali vile nakwambia baashi ni sawa, wako karibu na hapo. No, na wako na yule mix yao wale bashi. Si wa mushi sisi. Bashi. Lakini uzi watofautisha. Ukiona mushi unaona na muavu wote ni pamoja. Lakini sisi tunajuana. Na tunakuwa tunajuana. Asante sana vile. Hawa watu unaona vile wapiganagi franga. Ile kitu inanikulaga sana hiyo. Mundande akubali kukaa na kula sana moja na Mnyarwanda. Mtusi. Mama, hapana. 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 Ndio unaona Wandande kule wanakuwa wakali sana. Hawezi kubali. Hawawezi. Wanajua watu ndio rebel wauaji. Asante sana vile tunaomba kuwakilisha, tuzidi kuombea tu republic. Mambo itakuwa mzuri. Mimi sasa mimi tumaini ninayo na nina imani. Nina imani kui mambo unaona hii. President anafuatilia sana huko nani Europe. Ah, mimi najua tutakuwa bia. Sema tu maadui, Mungu ametufunulia maadui. Naye tusiwaache, ile huruma hakuna kuacha mtu. Hakuna. Hata ni voice yako aende. Hata siishi, waue. Merci bwana, naomba kuwakilisha, bye.
Na sie Muruchuri inapitikana kidogo mbo ni kuona bunakucha na kuona bunaingia, donc ni kwa neema ya Mungu. Mbo neno yenye nilitasemako kidogo ni juu ya wale watu ya nani ya kule ku Bukavu. Donc wale watu ya kule Bukavu nabo hata donc tuseme tusiposema, mbo yote ni sawa na mwana bure kwa juu unayua naumu kuona donc depuis hii vita yanzie mumwanzo donc mwapa mubunagana bale bakubwa bote balikuwa ndani benye biko nakula zile macorruption na biko ndani na gouvernement chenye chinacha donc batu banakuwa condamnés ku FARDC. Utona banakamata mutu iko na kosa banenda mufunga Kinshasa. Wakati yenye anafika kule Kinshasa siku za kidogo tena unaona wanamutumana usenjo mwenye anenda donc tena muvita, Orke ile nayo ni échec ya sana donc ku gouvernement, Hata donc tuseme tubashaurie tusipobashauria me mashauri hawazisikiake, Siyue kama mutu atakuwa na ni mwizi iko ku bureau anaiba franga ya bureau na uko naona tena kesho kesho unaongeza mupatia tena munition ya kusema que use uende tena uchunge, Esi usiko naona ile hakili yenye angali nayo haya mutoka mukichwa, si tena ni kesho kesho tu ataendelea fanya donc vile venye alikuwa anafanya tu, Donc ile gouvernement nayo ilikuwa ya kuona mbali, Kama mtu donc anakamatiwa na kosa donc ule mutu haiko wa kuongeza rudisha tena mu wengine watu, Sana wakati yenye unaonaka donc maharagi wakati yenye unaitosha mshamba unaipigilia, ukishaipiga unafanyaka nini? Donc kunakuwa kamo hidudu moya hivi yenye inaenda kuwa nakula ile maragi inakuwa ndani poussière hivi. Donc mwazile maharagi kama haoyatia dawa kusema bule bududu bukufe yote unaichanga. Ukishaichanga uyuweke donc ile maragi yote itapotea na mbegu yenye ungelipata ndani ya kuongeza panda kuyengine mwaka haionekanake. Sasa na gouvernement nayo donc leo hii njo vile ilishakamata donc vitu donc huku donc mu Nord Kivu donc tulishakuwa déçus, donc mtu anakosaka kama aseme nini, anaona eske viongozi ya Kongo viko na hakili ama hakili hamuna sote, kama banaendaka kule kubazungu hakili yabo banaikulia kule, donc bana kama vitu vyenye banafika kayo banakula kama banatia kamo donc bulozi bwa ku basaulisha donc mahakili njo vyenye mtu haiwake. Naho donc njo ile ata donc leo hii Nations Unies iseme use na hizi ma EU se zilisha kamata mamipango ya kusema ke usengo no ngo Kagame balisha mkamatia vikwazo vitu gani vitu gani. Donc abo biko na programme moya hivi ya kusema ke donc iwe Uganda, iwe donc Kenya na zengine mapays zenye ziko na basoutenir. Donc programme yabo ni ya kusema ke donc Nord Kivu tu baigabule. Donc njo maprogramme zabo naho juu uko nasikia ginzi donc biko naendelea na biko na jigamba na ya kusema ngo mulishapata donc hizi manani ile yenye uko nasema ngo mutu kama napata use kwenye ba M23 banaoa sawa mutu kwenye vinanani use wende ukamere donc ile photo use uitume ku Nations Unies. Donc ile hayo sie huku mu Rutshuru, sie huku donc mu Rutshuru, kitu yenye naweza kwambia donc tu bakikuona na Android use kuko kakitu kenye uko na kamere tu kidogo, basi uyue genzi pale ulishaenda. Donc pale ndo hawezi rudia. Na kuko saa yenye balifanyaka tu na musako ya kuona kila mtu mwenye iko na Android banakukutana nayo mubarabara, banakukamata nayo, banaanza icheke, banaona kama kuko ndani mafoto. Wakishaona kama kuko ndani mafoto pale pale unaenda unapigiwa fimbo, banakuuliza na kama ulizitia juu ya nini. Naho donc siye ile antuka huku mu Rutshuru siwe kama tunaweza weza viweza juu utaona na macho me kusema ufike ko na telefone kusema utiemo donc ile photo ewane haiko vyepesi. Haiko vyepesi juu manani zabo ewane ziko hatari sana, mtu haezi viweza. Naho donc vraiment bangelishikaza wanaona kama donc swate donc chambo yako donc bakongomani akili zabo zilishakatupa, zilishakatupa. Utakutana juu hakuna na hata na nchi yenye haikuwake na makabila zote, lakini memwa zile makabila njo mwenye unakutanaka na kuko mobale benye donc kichwa zabo haziko mzuri. Wakati na yenye unasema vile wanasema oh, basi muko naanza leta matribalisme vitu gani vitu gani, basi vya vile vile. Naho vraiment unaona na sie tunashangalaka kusema donc hii vita itoke hapa Bunagana, itoke Bunagana ishuke Rutshuru, Rutshuru ti Kiwanja, Kiwanja kutoka Kiwanja Rubare, kufika Rubare donc kuendelea ti mpaka Ntamugenga wapi wapi, kuvuka wanavuka Kanyabayonga wanavuka ti wapi vraiment, eh? Eske na wanasemaka ngo président anauzaka zile maavions, eh? Zile avions zenye banasemaka ose banauzaka ni za kutia wapi ubie ziko na kazi gani? Na njo maana hapa donc tuba bataendelea ikala hivi na tunayama tunasema vyaye vyaye ewane, donc Mungu njo akusaidia nao sie huku donc mu Rutshuru kitu yenye niko nakwambia sie tulishaikala donc tulishaishiwa na unakosaka na ba député ya province na député ya nationale donc ya hapa mu Nord Kivu iko sa kama bote balishakuwa corrompus kama bilishaka kuwae. Ona sawa leo hii Si batu tu biko naendelea na biko na kufa. Ulishasikia na kuko député wa national ou wa province na iko nasema oh, e bwana kwetu donc mu Nord Kivu Rutshuru au bien fasi fulani kulisha kuwa hivi na hivi. Si bote donc makinywa balishati yako kama makufuli, Hivi tenda kuwa siku yenye Mungu ataonaka kama vinakuwa na njo utaonaka bananza kuya na makoti oh, useme no na maveste balishatia ngonongo sasa ngo pole pole na pole donc zenye hazionekane. Leo hii batu tu biko hivi kiovyo, eh? Biko kiovyo donc kuona tu batu wanaishi ni kwa neema ya Mungu. Naho donc bale batu ya Bukavu benye biko na bafurahia useni batu yabo ni bayomba ni banani, donc nabo tu bachunge, bakishaikala nabo miezi 3 ubye miezi 4 njo batayua donc nani zao na ginzi batakuwa na bachagua moya moya banenda uwa moya moya banenda uwa na biko na bavalisha mateni use donc ni bazalendo benye baliwa na japo ni baraia nao donc njo ile vraiment bo utalala bien.
E, Jambo tena Papa Rajabu, tunashukuru huyu ndugu mwenye anasema maneno yapata hivi, na Mungu amtie nguvu tena, sababu anaonekana kabisa ni mzalendo, anasema kweli kweli. Unajua kama kenye kinatuma Kongo inashindwa vita, Kongo bali bakamatia system ya kufanya maseselfe, kumbe wanafanya seselfe, benzabo bako wanajipanga na kuendelea na safari, wanavamia vamia mingini na benzabo njo bako mu maseselfe, banakuya kujishtuka benzabo balisha baingia amo zamani, njo vile walikuwa wanabademolarize na ile yote ilikuwa makonsinye za bale ba general na ba colonel na ba majoro na ba kapitene juu mutu adui hawezi kuingilia mwanajeshi kama hakomanda mwenye iko mbele mu bale basoda hakolabore na bale baadui, haiko mwendre. Lakini sasa kinachohitajika ni kwamba basoda yetu ama bazalendo basitumike mu systeme ya FARDC, basitumike mwa ile systeme, batumike mu systeme yabo yabo yenye iko tofauti na FARDC. Na ile jina ya FARDC ni jina ya laana, ni ya laana, ni jina ya laana. Ile FARDC ni jina ya laana, jina Kabila liletaka kuibatiza tu basoda yetu, hakuna kuchambua, hakuna kuangalia ile inasignifie nini, ni kusema tu basi, wanapiga mikono aseme tumepewa jina, basi vinaishia pale. Me tuangalie vizuri, tusaidiane kabisa. Hii maneno papa anasema juu ya Bitakwira, Bitakwira hapa ndio tutajua kama anakuwa ka leader wala hakuwake leader, tutajua kabisa, tutajua sababu tukiona mabato de guerre imeingia mulake Kivu, ingine inaingia mulake Tanganyika ya kufanya patrui pale, tunasema vita inaanza kuivya sasa, sababu tunashangala Rwanda ipate mabato de guerre, Kongo yenye iko na mali zapata hivi bakose bateau de guerre za kufanya patrui mulake Kivu. Haiko lake ni Rwanda, ni lake Kivu, Lake ni yetu, haiko ya Banyarwanda, ni yetu. Lakini unakutana Banyarwanda njo bana kontrole lake yetu mpaka na Kituku banafika Goma, Kituku banaenda mpaka Nzulo, banavuka mipaka, banaingia kabisa, banaingia. Bajikaze, batafute mabato de guerre, gouvernement alombe mabato de guerre ku gouvernement ata munane, ine zingie mulake Kivu na ine zingie mulake Tanganyika pale, sawa. Tutasema ni mwanaume ambaye bamechagua kwa kazi. Dede ingine yenye anapaswa fanya, inaomba aombe masilaha za mingi ku gouvernement, bazitie ukotea bazalendo, bapatie bazalendo masilaha, basitumainie tu kunyang'anya FARDC masilaha, hapana. Bapatie zabo silaha za kutoka ku gouvernement za mzuri za mzuri, na bakuwe na balimu bakubafundisha zile masilaha, bafanye kazi ile njo bafanye. Ingine yenye nani Bitakwira anapaswa fanya, Bitakwira inaomba alombe franga za chakula na za madawa. Mwenye anagonjwa banamutunza, anarudia anaenda kupigana. Vile vyote vifanyike, avifanyi. Njo vile baachane na FARDC, baachane nayo, baachane nayo, baachane nayo. Bale babiana batafanya kazi, inchi itakuwa inchi na watu wataamini kama Kongo kumbe kuna wanaume. Njo vile bafanye kabisa. Tutashukuru Mungu tukiona bametimiza vile. Ile maavio de guerre zenye walikuwa wanatuma mahelikoptere nani Tshisekedi aliuza vifaa vya mingi, maavio ziko Kinshasa kwenye zinawekewa zote, azitie ku mikono ya wazalendo zifanye kazi, balibere nchi yetu hii. Ndugu anasema njo kweli, isimalizike tena juma mbili tatu, Bukavu ingali mikono yao, hata Goma vile vile, na basiishie pale, baende kukomesha ile inchi, basonge mbele, baingie kwanza nao baonje moto yenye nakuya, baionjeshe nao baelewe kama kumbe vyenye tulikuwa tunafanya kumbe hivi njo vinakuwaka. Bataona vita inamalizika, inaishi. Njo vile sie venye hatutatumika na silaha, na sie tutapiga magoti tuite Mungu wa mbinguni kama yenjo aliumbaka mkongomani asimame sasa ateteye Kongo. Wakati Israeli ilikuwa inapigana, kulikuwa wakuomba, kulikuwa na wakupigana, na Mungu akapana ushindi juu ya taifa lake. Si hatuyavuka mpaka abo njo banatuvamia. Tukivuka mpaka leo tuko na favor ya kuingia na wala laana haiko juu yetu, sababu hapo njo balikuya kutuchokoza.
Usisahau tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na operesheni hii inajikita kwenye kukusanya fedha ambazo zitatumika kwa ajili ya kuwanunulia chakula pamoja na mahitaji muhimu. So endelea kuwa pamoja na Baraka1 TV, tuungane wote kwa pamoja, tushirikiane ndugu zangu, ili tuweze kufikisha ili gurudumu sehemu ambako panastahili. Najua kuna ugumu mwingi, lakini lazima tupambane nayo. Hii ni B1 TV. Chao chao.